Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi kama ilivyo kawaida yetu nilivyowaambia kwamba sisi huwa tunashughulika na shughuli mbalimbali kama vile harusi, kitchen party, send off party na shughuli nyingine zote za kijamii. Na leo hii tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020, wengine wanapenda kusema 2020, niko kama mtangazaji wako Sylvain Valentini au MC Tairo, na leo niko mahali hapa kabisa saluni nzuri kama inavyoonekana. Jina lake hapa ni Rose D. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano na baadhi ya maharusi wachache ambao wataenda kuelezea furaha yao walionayo siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na kwenda kujiunga ile altare ya Bwana. Fuatana nami mtangazaji wako Sylvain Valentini, na kisha tutaendelea kuwajulisha yale yote yaliyojitokeza. Aliye mbele yangu si mwingine basi ni bibi harusi, kama nilivyowaambia kwamba tutafanya nao mahojiano machache, lakini pia kubwa zaidi ni kuendelea kuelezea furaha walionayo hasa katika kuingia altare ya Bwana ambayo siku hii ya leo tarehe 10 mwezi wa 10 2020, kama nilivyoelezea, kila bibi harusi wa leo hii ana historia kubwa katika maisha yake, lakini tutaanza na dada yetu mpendwa mahali hapa, atajitambulisha kwa majina yake, lakini kisha ataendelea kuelezea furaha yake alionayo siku hii ya leo, hasa kwenda kumpata mwenzi wake wa maisha. Habari za leo?
Salama.
Ndio, hebu jitambulishe kwa majina, lakini pia ongee na watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kwa kupitia TV nyumbani mwako, na kisha uelezee furaha yako ulionayo.
Kwa majina ninaitwa Agnes Kanyamali. Ninamshukuru Mungu kwa kufikia siku hii ya leo, siku ambayo nimeisubiria kwa muda mrefu. Kwa nina furaha ya kipekee.
Asante Ernest. Baada ya kuzungumza hayo machache kwamba ulikuwa unasubiria kwa hamu sana, sasa unataka kusema nini sasa mbele ya yule bwana harusi ambaye leo hii ataenda kuwa ni mume wako halali na utakapoingia kufanya naye maagano katika altare ya Bwana?
Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba ninampenda. Basi.
Tukiachana na yale maagano ambayo mtafanya pale kanisani kipindi muda si mrefu kuanzia sasa hivi hapa, na neno lako moja unalolizungumza kwa jamii kwa jumla, unataka kuzungumza nini hasa kwa Bwana Matola ambaye anaenda kuwa mume wako sasa halali siku hii ya leo?
Kwa Bwana Matola ninamwambia kwanza ninashukuru kwa kunichagua kuwa mke wake. Ninaahidi kumpenda, kumtunza na kumheshimu mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Asante Ernest. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, hayo ni maneno ya Ernest ambaye alikuwa anaelezea furaha alionayo hasa baada ya kwenda kumpata mwenzi wake wa maisha ambaye ni Bwana Matola kama hivi alivyoelezea. Fuatana nami mtangazaji wako Sylvain Valentini. Lakini pia Ernest hayuko peke yake, yuko na dada yake mahali hapa ambaye ni hao ni mapacha ndani ya familia, naye ana furaha ya kwenda kuzungumzia furaha alionayo baada ya kuona mwenzi wake au mdogo wake anaenda kuingia ile altare ya Bwana. Sofia, habari za leo? Unajisikiaje kuweza kumsupport Ernest kuwa siku hii ya leo ya kwenda kufanya maagano matakatifu ya ndoa?
Najisikia vizuri kwa sababu Ernest ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, ni pacha wangu. Kwa hiyo najisikia fahari sana mimi kwanza kuwa msimamizi wake, kuwa mama wa kiroho kwa siku yao hii muhimu ya ndoa na maisha yao yote yatakayoendelea.
Unataka sasa kumwambia nini Ernest ambaye leo hii amekupa nafasi na kuwa kama mama wake wa kiroho?
Mimi kwanza namtakia kila la heri katika ndoa yake, katika maisha yake mapya anayoyaanza, lakini kubwa zaidi akamtegemea Mungu, kwani Mungu ndio kila kitu. Kwa shetani anapenda kupiga ndoa, anapenda kuziandama ndoa, kwa akamtegemea sana Mungu katika maisha yake ya kila siku, kumlilia Mungu daima anapopata changamoto katika ndoa yake, na nina imani daima atakuwa na furaha daima siku zote za maisha yake.
Asante Sofia. Tunajua kwamba patron na matron wanaposimama katika ile jukumu la kusimamia ndoa na changamoto zake zote, kwamba wao ndio wanazibeba zile changamoto kwa sababu wao tayari wameshakuwa ni wazazi kwa upande sasa wa kiroho. Je, wewe unakabiliana vipi na changamoto zozote zile ambazo zinaweza zikatokea kwa upande wa ndoa ya Bwana Matola pamoja na Ernest, japokuwa hatuombei yatokee? Hebu tuelezee.
Yaani kwanza kama mimi Mkristo sitegemei litokee hilo, hata kama litatokea niko tayari kwa kuwa namwamini Mungu. Mungu atatuongoza katika hekima yake kuweza kulitatua hilo litakalojitokeza, lakini tunaamini halitakuwepo. Kama mimi mama yake wa kiroho, kama nina miaka zaidi ya 10 saizi kwenye ndoa, sijawahi kuona misukosuko na nina imani sitayapata, basi na upako huo nampa na yeye Ernest. Mungu amtunze, awape furaha katika ndoa yao daima.
Asante Sofia. Msikilizaji na mtazamaji wa TV Nyumbani Mwako, basi tumemsikia dada yetu Sofia alipokuwa anazungumza kwa umahiri na kuelezea na kusema kwamba akiwa kama Mkristo hategemei kwenda kuona kama ndoa yao itaenda kutetereka, kwa sababu wanajua kwamba ameshajitanguliza mikononi mwa Mungu.
Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie. My baby.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki.
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey,
Watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi.
Hey.
Hata wewe umejitahidi, umeweza. Hebu mpige makofi mengi na vigelegele. Ngoja basi, kuna zawadi yako. Hutaki zawadi? Unataka zawadi? Hakuna mtu yote aliyepewa mamlaka ya kufika pale haitimu, lakini mimi nakuruhusu kama MC kawape mkono maharusi pale. Alafu pige makofi mengi na vigelegele. Huyo ni mwanamke anaweza bila kuwezeshwa. Pige makofi mengi na vigelegele.